Ya bwana, hizi ndo faida za kutumia staili ya kifo cha mende. Ya bwana, karibu tena katika chaneli ya Memorata TV. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu, basi nakusihi uweze kusubscribe hapo chini, lakini pia uweze kubonyeza alama ya kengele pamoja na kulike na kushare. Katika video hii bwana, nimekuletea faida za kutumia staili ya kifo cha mende. Ya bwana, staili hii ni nzuri sana kwa sababu watu wengi sana wanaipenda, hasa wanawake. Ya staili hii ni nzuri kwa sababu ina faida ya kwanza. Faida yake ya kwanza, mwanamke anaweza kushika mimba kwa urahisi kwa wale ambao wanatafuta ujauzito, maybe ni wanandoa wanataka kupata mtoto lakini imekupo kipengele, basi wakitumia staili hii ya kifo cha mende, basi inaweza ikawarahisishia mwanamke kuweza kushika mimba. Ya bwana, staili hii bwana, faida yake namba mbili, inaongeza nyege, hasa mkiwa mnasemeshana. Kwa wale ambao wanapenda mapenzi ya kuzungumza, si unajua kusemeshana, kubebishana. Ya staili hii ni nzuri, inaongeza nyege hasa mkiwa mnasemeshana. Ya bwana, staili hii watu wengi wanaipenda, ina faida lakini pia ina hasara. Hasara yake ni moja. Ya staili hii bwana, mwanaume mara nyingi anawahi kufika kileleni. Ya wanaume ambao wanatumia staili hii wanakuwa wanawahi kufika kileleni. Ya bwana, kwa sasa mimi na sign out, tukutane wakati mwingine tena. Kama ndo unatembelea YouTube channel yetu ya Memorata TV, basi nakusihi uweze kusubscribe hapo chini, lakini pia naomba unicheki mimi msanuaji wako kupitia ukurasa wangu wa Facebook kama Tino la Diva 8 pamoja na Instagram kama Tino la Diva. Unakuwa unatisha sana. Kwa sasa mimi na sign out, tukutane wakati mwingine tena.